Experience ya kuua watu, vijana wadogo. President anasimama anasema vijana wachapwe risasi. Hatutaki hiyo experience. Experience ya kuiba mali ya serikali. And we want to warn, huyu Clive amesema Aden Duale anaenda nyumbani. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea hawa watu. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha Wakenya wakiwa hai. Mmeiba kila kitu, lakini afya wachia Wakenya. Mlitupata tukiwa hai, tafadhali mkienda Sugoi mtuache tukiwa hai. You cannot destroy the health of a nation. Hii ndio uhai wa kila mtu. Hata unaweza iba mabilioni, ukose kujenga barabara, ukose kujenga mashule, lakini kuiba pesa za wagonjwa, huyo ameshikwa na kichaa. He is not a normal person. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niongee, niendelee ama niache? Niendelee ama niache? Niendelee kunyorosha Kasongo ama niache? Caleb aendelee asiendelee? Kasongo aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Funyula Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo, Kasongo. Hii haijatosha. Kama uko na mtu wako nyuma, mbele yako, nyuma yako, kando yako na hajabeba mkono, hebu muangalie vizuri. Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Umejua hapa leo ni siku ya Sunday. Tukianza kuongea siasa pia sisi ni wahubiri. Hiyo ni sasa ni madimoni imeanza kuingia kwa watu. Na tunafukuza pia madimoni hapa. Si ndio hiyo? Watu wa Funyula, hii team iko gangare. Tunawaomba, muko tayari kutupea nguvu tuendelee mbele? Muko tayari kutupea nguvu tupiganie Wakenya? Na wanasema ati watatuua, ati watakuwa wanaangalia Sifuna wanamwekea kitu kwa maji, wanaangalia Babu Owino wanamwekea kitu, wanaangalia huyu wanachapa risasi kwa mguu. Tunawaambia wawa watu walikufa kitambo, utakuwa unaua maiti bwana. Hiyo sio tisho.